Kwamba mashabiki wa Simba tumekata tamaa kwa kiasi kikubwa. Ndio maana leo unaona kwamba kwa kiasi kikubwa mashabiki wa Simba wamejitokeza kwa uchache wao kuja kuisupport timu yao, lakini tukitegemea mioyoni mwetu kwamba hiki ambacho kimetokea leo ndicho ambacho tutakikuta na ndio tulichokipata. Yes.
Ni mara ya tatu sasa inaelekea mnaenda kukosa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Namna gani ambavyo wanasimba mnajipanga upya na namna gani ambavyo mnakihitaji mradi mrudi katika ubora ule ambao mnaulilia kila siku wanasimba kujiona tena?
Msimu wa kwanza baada ya ile misimu minne kuchukua ubingwa, tulisema tulipopoteza tukasema tutajipanga, tukafanya usajili. Tukaja msimu wa pili tukasema tutajipanga, tukafanya usajili. Huu ni msimu wa tatu na kwenyewe tunasema tutajipanga, tutafanya usajili. Simba ndo timu ambayo inaongoza kuleta wachezaji na kuacha wachezaji. Yaani tunaongoza kuleta wachezaji kwa kipindi hiki na kuwaacha wachezaji wengi. Tumewaleta wengi na tunawaacha wengi. Ukiangalia kwa kweli kuna vitu ambavyo vinafanyika ambavyo sio vitupendezi sisi kama mashabiki. Tunaisupport timu, tunaishangilia timu, tunaenda kila mahali tuko na timu na tunajua shabiki kazi yake ni kushangilia na kuzomea. Sasa wakati wa kushangilia sana umeisha. Sasa hivi ni wakati wa kusema kama shabiki tunaumia kwa kiasi kikubwa. Tunaenda mwisho wa msimu, tunaona timu yetu haifanyi vizuri. Tunasema tena tutasajili, tunasema tena tutaleta wachezaji. Lakini huenda tukafanya kama tunavyofanya sasa hivi. Tunaleta na tunawaacha wengi wao. Niseme tu viongozi wa Simba kwa kiasi kikubwa wanapaswa kujitafakari. Mimi narudia tena kauli yangu na nimeshazungumza mara kadhaa. Wanapaswa kujitafakari kwa sababu kiongozi kama hutaki kusemwa au kuzungumzwa, basi fanya vitu ambavyo ni vizuri. Viongozi wetu ndo mnatuletea wachezaji, mnatusajilia, lakini nyie pia ndo mnaongoza kuwaacha wachezaji mnaotuletea. Manake hamjiamini katika kuleta wachezaji na hamleti wachezaji ambao ni bora, ni quality ambayo inahitajika ya kuja kupambana uwanjani. Tunaona makubwa ambayo Simba kwa msimu huu imeyafanya, sijui ni lipi. Kombe tumechukua labda tuseme ngao ya jamii, tena ngao ya jamii tukiwa na Robertinho. Kwa msimu huu ndio hicho ambacho tunasema tunajivunia. Au tutasema Simba imefanya vizuri kwa misimu hii ya karibuni kupeleka kibegi mlima Kilimanjaro, tutasema hivyo. Hicho hayo ndo mafanikio ya Simba kweli? Utasema mafanikio ya Simba tumepata tuzo ya mashabiki bora Afrika, hayo ndo mafanikio ya Simba. Na mshindi wa pili Mapinduzi, hayo ndo mafanikio yetu. Kwa kweli inasikitisha kwa kiasi kikubwa, na nafikiri mpaka watu wanazungumza, maanake watu wanaumia na wanaumia na Simba yao. Sisi mashabiki, umeona Kigoma, timu imesafiri kwenda Kigoma, haumuoni kiongozi yoyote wa Simba zaidi ya msemaji wetu. Hauoni hata mashabiki, maana hata mashabiki wenyewe tulisusia timu uwanja mweupe kabisa. Timu imekuwa kama yatima. Yaani hata sisi mashabiki wa Simba pia tumekuwa kama yatima kwa sababu vitu ambavyo vinafanyika haviendani kabisa na matarajio yetu. Tunaona mashabiki, tunamwona kama shabiki mwenzetu GB64 yupo ndani. Kwa kweli natamani kuona viongozi wa Simba wanafanya nini kwa ajili ya mchezaji ambaye, I mean ya shabiki ambaye yupo ndani. Nione hata concern ya viongozi wanaenda kufanya nini kwa ajili hata ya kwenda kumuona ule mchezaji, kumuona ule shabiki na hata kumtoa ndani ambako amekamatwa na polisi na yuko Central. Tuone hata viongozi wa Simba wakienda kufanya jambo kwa ajili ya yule shabiki. Yule shabiki na mwanachama wa Simba. Inawezekana mwanachama wa Simba anateleza au amezungumza vibaya ambavyo labda haijawapendeza, basi kuna namna ya kumrudisha kama mwanachama au kuna namna ya kumpa adhabu kama mwanachama. Yule ni mwanachama wa klabu, yule ni mwanachama wa Simba na ni shabiki wa Simba, na tumeona muda mrefu akiwa anaitumikia klabu yetu kwa kwenda kuishabikia na mambo mengine. Tunaona vitu kama hivyo. Inawezekana mtu akateleza katika kuzungumza, lakini tunatamani kuona hiyo concern. Kwa hiyo Simba kwa kweli kwa sasa hivi inasikitisha, imebaki timu ya mashabiki. Mimi kwa kweli niseme ukweli, kumbuki mara mwisho labda nione mwenyekiti wetu wa klabu ya Simba Mangungu akija uwanjani hata mikoani tukamwona kakaa pale jukwani. Unaona Simba sasa hivi ni tofauti na Simba ya misimu ile minne ambayo ilikuwa inafanya vizuri. Tunaona wenzetu sasa hivi wanafanya vizuri. Unaona concern ya viongozi wao. Ukiangalia Yanga inacheza mkoani, ukiangalia pale kwenye jukwani unaona wapo viongozi kuanzia viongozi wakuu hadi huku chini wote wapo. Lakini kwetu unaanza kutafuta Ahmed ndio amebaki na timu. Kwa kweli mpaka watu wanazungumza, ina maana wanaumia.
Na mpaka watu wanasema maanake wanahitaji viongozi wachukue hatua kwa kiasi kikubwa. Hii timu ni ya kwetu na viongozi wetu wana uwezo wa kufanya kitu chochote kile kwa ajili ya kuibeba Simba yetu na Simba kurudi kwenye nafasi yake ambayo tumeshaizoea. Tunaomba viongozi waliochaguliwa basi wafanye kazi ya Simba. Wale ni viongozi wa wanachama, waseme chochote. Wanachama wanaumia, hawaelewi wanaenda kufanya nini, hawaelewi waseme nini, hawaelewi pa kwenda, hawaelewi cha kufanya. Kwa hiyo pia viongozi wasiogope kuambiwa ukweli, na pale unapoambiwa ukweli, ukweli unaposemwa, basi msiwabeze wale mashabiki zenu au wanachama wenu wanaoambia ukweli. Unaona, wakati timu inafanya vizuri watu walikuwa hawazungumzi, sasa hivi watu wanazungumza kwa sababu timu yao ifanye vizuri. Nini kifanyike? Kama viongozi wa Simba wanatakiwa wachukue hatua kubwa sana kufanya. Unamwona kocha leo anaanzisha kikosi, haanzishi striker kwa sababu hawaamini wale striker walioletwa, hawaamini yeye mwenyewe, hawapi nafasi ya kucheza. Lakini kwa kweli kwa kiasi kikubwa tunaumia na timu yetu haifanyi vizuri uwanjani, na tunaona, na tukifanya ujinga maanake hata msimu unaokuja tukimbwaya mbwaya sana tutakuja kufanya vibaya hata kwenye mashindano, yani tutashindwa hata kwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hizi kelele za
Kawaida kumkanda kwa sababu ya maandalizi tulionayo na timu walionayo. Tumedhihirisha kwamba sisi ni kikosi bora na kile ambacho tulikuwa tunakitarajia kwa msimu huu basi tumeshakipata. Tulisema kwamba tutakuwa na mafanikio ya juu sana, na moja ya mafanikio ni kudhihirisha mpira wa kwetu umepanda kwenye viwango gani. Ndio maana unaona hata mtani mwenyewe tumemfunga mara mbili kote, yani nikimaanisha raundi ya kwanza na raundi ya pili. Hiyo yote ni kuwajulisha kwamba Yanga ipo kwenye quality ambayo haipimiki kwa hapa mpira wa Tanzania.
Watu walijua tano zipo baada ya goli mbili, lakini kama Yanga mliamua kupoa hivi.
Ni msifu Benchika kwa sababu aligundua kwamba ana madhaifu makubwa, kwa hiyo akaona kwamba atumie ile njia ya kuweza kupunguza magoli. Ndio maana uliona alibadilisha ile system. Kwa hiyo akaona kwamba atumie njia ya kukaba zaidi kuliko kutuachia tuweze kumiliki mpira. Ndio maana unaona magoli akapungua kwa kiwango kikubwa sana. Hiyo technique alitumia baada ya kuingia kipindi cha pili, hakuweza kuruhusu tena mashambulizi, akawa anaweka defense ambazo zinaweza zikawa zinamiliki mpira na pia zinakaba sana ili kuweza kupunguza magoli.
Unazungumzaje goli la Joseph Guede?
Tuliwaambia kwamba Guede ni striker mzuri. Guede ni mchezaji wa kimataifa, ndio maana anacheza da Yanga Afrika. Asingekuwa mchezaji mzuri tusingemchukua na asingecheza hapa kwetu. Unaona performance alionayo ameshadhihirisha kwamba kile kitu ambacho tulikuwa tunahitaji. Huyu huyu ndo alifunga goli la kuweza kuingia sisi robo, na pia huyu huyu ndo ameweza kuweza kuokonga mioyo ya wanachama na wapenzi wa Yanga Afrika kwa kufunga goli la viwango vikubwa sana. Hii ndo inadhihirisha kwamba scout wetu wako vizuri na wametuletea mchezaji mzuri, lakini tuangalie dirisha dogo kwa sababu pia mwalimu bado anahitaji sana Yanga iweze kupanda juu zaidi.
Unaamini Simba alikuwa bora leo?
Simba ambaye tuliifunga tano na Simba ambaye tumeifunga mbili hii ya sasa hivi, Simba ambaye tuliifunga tano ilikuwa bora zaidi, lakini hii tekniki ya ticha aliyoingia nayo ni kuweza kuzuia na pia alituheshimu, ndio maana umeona magoli yamepungua. Aliweza kutumia mfumo wa kusema kwamba kwa upande wa Benchika mimi namsifu. Aliwahi kufanya kitu ambacho hakijawahi kutokea dunia nzima kipindi anacheza na Wydad. Aliweka line up beki 8 zaidi, na leo akaenda kukirudia kitendo kile kile ili tu pasitokee adha ya magoli kama iliyotokea. Ndio maana tukasema kwamba wametuheshimu na sisi tumewapa nafasi ya kutuheshimu, lakini ndani ya pointi tatu tulizokuwa tunahitaji basi tumeshachukua na tunaangalia agenda nyingine.
Mpango wa ubingwa.
Mpango wa ubingwa ndio leo umeshaisha. Hakuna tena mtu ambaye anaweza kutufikia wala anaweza kuhitaji tena tuweze kuweka naye ligi ya kuweza kuingia labda naye achukue ubingwa. Hapana, hatuwezi tukajikwaa wala haliwezi likatokea lile jiwe la kusema la mwashi limgonge mtu. Hapana, hilo halitotokea. Yanga ni bingwa na itakuwa bingwa zaidi na zaidi na zaidi. Wakileta uzembe itakuwa inafanania kama Barcelona au Bayern ambaye anaweza kuchukua mfululizo bila kusimama. Ndio hii Yanga tunaenda kudhihirisha. Haya mafanikio tulionayo Anza nayo leo tuseme kwamba tuchukue misimu mitatu basi tuache. Hapana, tumeambiwa na Engineer Hersi ambaye ndio president wa Yanga kwamba tutaenda kuchukua mfululizo mara 10 kama wasipojipanga vizuri. Awamu hii watafukuzana wote, kuanzia viongozi wao mpaka bosi wao yule wa Instagram, watafukuzana ili walete wachezaji wazuri. Mimi nilipongeze tu kabineti nzima ya Yanga Afrika kwa sababu imefanya mageuzi ya mpira wa Tanzania. Hiki kitu kinachotokea ni kudhihirisha kwamba mpira wetu umekuwa, na haya ambayo yanaenda kufanyika kila siku ni kwamba kuugeuza mpira wa Tanzania. Klabu zote ambazo zinashiriki kwenye ligi kuu hata daraja la kwanza au zozote zinazoshiriki katika mpira wa Tanzania zimekuwa sehemu ya kujifundisha ili kuweza kuleta mafanikio makubwa kwenye mpira. Lakini yoyote atakayeleta uzembe au ubishani wa kusema kwamba Yanga bado ni wabovu, tunawahitaji ili tuweze kuwafundisha. Asante sana.